Na mkutano uliitishwa na mwaniaji wa kiti cha kiongozi wa vijana wa UDA Bungoma, Moses Wamoto, ulitatizwa kwa muda baada ya watu wanaoshukiwa kuwa wahuni kutoka kambi ya pinzani kuvamia ukumbi huo. Mkutano huo ambao uliwaleta wajumbe wa vijana kutoka sehemu tofauti za kaunti ulikuwa umeandaliwa kama kikao cha mkakati kabla ya uchaguzi ujao uliopangwa Machi. Wamoto alikuwa ametoa wito kwa wajumbe wake kujadili mipango ya kampeni, uhamasishaji wa vijana na njia za kuimarisha uungwaji mkono wa chama mashinani Bungoma.
Yule mtu ambaye anatuma vijana kuharibu mkutano yetu, hii kiti ya youth leader Bungoma County haitaki mtu mwenye hana mfuko. Mimi nimekuja hapa na nitahakikisha nimepanga vijana wote wakuwe sawa na wakuwe recognized kwa chama ya UDA. Sawa sawa. Ule mtu anaitwa sijui Kasawa ama nani, anatuma vijana wake wakuje wafanye vurugu hapa. Kama angekuwa amejipanga, angepanga hao vijana huko wasikuje hapa. Sawa sawa. Sasa mimi kwa sababu nyinyi mmekuja hapa, mimi nitahakikisha nimepanga vijana yangu ndio wasirudi nyumbani wakasema Wamoto hajajipanga. Sawa sawa. Basi mimi nataka niwaambie namna hii. Mimi siasa yangu nimeanzia hapa town. Na vile nimekuwa hapa town najua shida ambayo vijana wanapitia. Wale wako karibu na mimi wanajua. Ukipiga simu ukiomba bundle mimi wanatuma, si ni kweli?